Wayahudi walidhani watafaulu kumuua Yesu, waliweka jiwe kaburini ili Yesu siweze toka. Ajabu ni kwamba jiwe liliondoka. Sitoshe ni kwamba Yesu alifufuka. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Wasayansi walidhani watafaulu kwa madawa yao, Injili yake Mwokozi wameitupilia mbali. Ajabu ni kwamba ukimwi ni tishio, hata sasa ni bado dawa wajagundua. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Wasiasa walidhani watafaulu navyo vyama vingi, Injili yake Mwokozi wameitupilia mbali. Ajabu ni kwamba vyama vya wanadamu, wanadamu siku zote wana matatizo yao. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Malebo alidhani atafaulu kwa kuinywa pombe, Injili yake Mwokozi alitupilia mbali. Ajabu ni kwamba meno wamemng'oa. Sitoshe ni kwamba anatafutwa na polisi. Mbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Kasheshe alidhani atafaulu na sanamu ya ng'ombe, Injili yake Mwokozi alitupilia mbali. Ajabu ni kwamba sanamu ni mchanga, mchanga tangu lini ukageuka ukawa Mungu? Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Katika alidhani atafaulu na nabii wake, alianza kumwabudu akidhania Mungu. Ajabu ni kwamba nabii marehemu, mifupa na vuvu vyote viko kaburini. Mbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake.